Nani alithibitisha kwamba punda anaweza kumsafirisha Masai kutoka hapa mpaka Moshi? Upo mkurugenzi wa ufundi, kama hujagundua, ni vita isiyoisha kati ya mamlaka zinazoamua kuhusu vyuo vikuu universities na mamlaka zinazoamua kuhusu vocational training hizi NACTE. Yaani kuna vita ambayo haisemwi kati ya TCU na NACTE. Kila mtu anataka kudominate juu ya mwingine, vitu ambavyo viko ndani ya wizara moja na taasisi moja. Na mimi alikuwa unauliza pale ndani, kwa nini mtu akienda vocational training anaonekana kwamba huyu mtu is not smart? In fact, the sense is mtu anakwenda vocational training ana added advantage. Amekwenda kusoma theory, ameziona theory kwa asilimia kadhaa nyingi, lakini ameziona zaidi practicals. Kama mpigi makofi nitawa for no reason, kwa sababu best students. Leo tulikuwa tunaangalia hapa, mtu ananiambia nimegundua mashine ya kusaga alizeti, tena weka zile mbegu alafu zinakwenda, lakini utaleta ukizipeleka kwenye mamlaka regulatory authorities za kuidhinisha, iwe SIDO iwe wapi, watakuambia process inachukua miaka 10, wakati hamkuwahi kuidhinisha process ya kutwanga twanga alizeti kwa mikono. Kwa hiyo ameigundua mashine ya kuharness asali. Hiyo mashine haikuwahi kuwepo. Alafu akigundua, mnafanya practice, mnagundua kweli imeharness asali kuliko ninyi mnavyojifunga funga na kwenda kufanyaje kuharness. Akasema unaiweka hapa, kutakuwa na upepo, alafu centrifugal force itakuwa applied kwa sababu ya upepo huu, alafu itafanya division kwenye kile ambacho umekitap kutoka pale. Alafu wewe ambaye hujagundua unamwambia sawa, lakini kabla tuifanyie research. Na wakati wewe hujawahi kuigundua hiyo mashine na uijui, haupo. Wewe uijui. And you're not inviting him to that discussion. Watu uhuru. Tuwafunike watu kwenye maboksi, waache kufikiria, waanze kufikiria kuhusu kufaulu. Yes, kufaulu ni muhimu sana, lakini passing with distinction, with honor, with practice na mambo ambayo yanaonekana kwenye ufaulu yana maana kuliko zile marks ambazo ni muhimu lakini tunazigawa. Mtu alinifundisha kusimama hapa kuongea, japo nikitoka mtasema wote ni mwanasiasa.
Chochote kitu kizuri ulichokifanya hapa, hakikisha unakwenda kukiendeleza huko unakokwenda, na hiyo itaonyesha umuhimu wa wewe kupitia hapa. Lakini kama utatoka kama ulivyofika, ukaenda huko ukajiingiza katika mambo ambayo sio ya maana, basi muda wako wote uliokaa hapa utakuwa hauna maana na hutakuwa umelisaidia taifa hili. Kwa hivyo rai kwenu, kwanza msikubali kuishia hapa, that's one. Lazima hakikisha mnajiendeleza na nyie muweze kuja kufikia nafasi za ukurugenzi, muweze kufikia nafasi za ukuu wa wilaya, muweze kufikia nafasi za uwaziri na kadhalika. Kwa sababu sisi wote tuliopo sasa hivi muda wetu unakwisha. Lazima wawepo wengine, na wengine hao ndio nyinyi. Kwa hivyo mjitahidi jamani. Usijidharau mwenyewe. Serikali hii, kwa taarifa tu, serikali hii ni moja ya serikali ambayo inajali sana vijana wa nchi hii waweze ama kuajiliwa au kujiajiri. Lakini rai yangu kwenu, usitegemee sana kuajiliwa, jiandae kujiajiri. Na ili uweze kujiajiri ni lazima uhakikishe kwamba unaigeuza elimu uliyoipata kuwa matendo.
Jambo ambalo tumelifanya leo la kuzindua rasmi mtandao au taasisi ambayo inawajumuisha wanafunzi wote ambao wamewahi kusoma chuo cha ufundi Arusha, tumelenga katika vitu vingi, lakini moja ya kitu ambacho tumekilenga ni kwamba hapa chuoni tuna wanafunzi ambao wana talents tofauti, tuna wanafunzi ambao wanafanya bunifu tofauti. Ni hapa chuoni ambapo ilizinduliwa ndege, mbunifu alikuwa hapa hapa, helikopta. Lakini hapa hapa chuoni ilipobuniwa gari, ni hapa hapa chuoni kimebuniwa kiti ambacho mtu anaweza kutumia sauti kiendesha vile vitu kwa ajili ya walemavu. Kwa hiyo tunazo fani nyingi na tunazo bunifu za aina mbalimbali. Changamoto kubwa inayokuja kutukumba kama wanafunzi Ni namna ya kupata finance, kwa sababu tunazo develop hapa ni prototypes, ambapo prototype ni mfano wa kitu fulani, lakini sio kitu chenyewe kwa uhalisia. Kwa hiyo tunachokiomba sisi, na ndio maana tumeona tulaunch ATC ALUMNI Network, ili sasa at least katika backup wanazirudisha tuweze sasa kuangalia ni percent ipi tunaipeleka katika bunifu, kwenda kuwasaidia wanafunzi wale ambao wamedevelop zile prototype sasa waweze kutengeneza product kamili, ili mtu anayehitaji kama ni kiti cha kutumia simu kumhamisha mgonjwa ambaye ni mlemavu aweze kutembea kutoka sehemu moja kwenda nyingine, akidevelop atengeneze kiti ambacho mtu anaweza kukaa kulingana na size ya mtu, kwa maana ya ukubwa, unene na uzito. Sasa hayo yote huwezi kuyafanya, mwanafunzi hawezi kuyadevelop. Kwa sababu ili udevelop unaweza kuhitaji kuinkaa kama zaidi ya shilingi milioni 3. Mwanafunzi anasoma hapa ni wa kipato cha chini, ana akili yake na bunifu yake, hawezi kuinvest hiyo pesa. Kwa hiyo hawa alumni tuliozindua leo, tafsiri yake ile watakachokuwa nakirudisha kwa ajili ya wanafunzi, tunatoa percent tunaenda kuipeleka kwenye vipaji vile wanafunzi tulionao, ili na wenyewe wanafunzi sasa watakachokifanya tuwa finance katika pesa zile prototype zao wazidevelop, tuanze product sasa, tuanze kutangaza product katika nje.